Yesu alisema hivi, nimekuwa na ninyi siku zote, mbona hamkunikamata? Siku ile alivyoenda kumkamata. Then akasema hivi, mmekuja leo kwa sababu hii ndio saa yenu. Hii ndio saa yenu na saa ya uovu. Kuna kitu watu wa Mungu kinaitwa saa ya uovu. Kwenye Waefeso sura ya 6 amesema hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kusipinga hila za shetani. Alafu unaendelea pale anasema ili mpate kusimama siku ya nini? Ya uovu. Kuna siku inaitwa siku ya uovu. Hiyo siku ya uovu, mtu wa Mungu, ikifika kwenye maisha yako ni kama shetani ameahirisha mambo mengine yote duniani, ameamua kukufanya wewe kuwa ndo shabaha yake. Kila mtu kwenye maisha huwa anakutana na hiyo siku. Inaweza isiwe siku ya masaa 24, inaweza ikawa ni miaka 3, lakini ni siku. Inaweza kuwa ni mwezi, inaweza kuwa ni mwaka. The worst of the enemy's weapons, yani silaha za mwisho kabisa za hatari, the deadliest, anazielekeza kwenye maisha yako. Ukijikuta hapo, kumbuka iliwahi kumtokea Yesu. Na ni kwenye pointi hiyo hiyo ndio Yesu alipata ushindi ambao ulikatisha kabisa debate kati ya Mungu na shetani. Yaani baada ya hapo hakukuwa na debate tena, hakuwa na mjadala tena kati ya shetani na Mungu, kati ya shetani na Yesu. Siku mambo yatakapokulemea, Siku mambo yatakapokuwa ni mazito, hiyo saa ya giza na siku ya uovu itakapofika, itakukuta umesimama katika Bwana. Yes, inaweza kukutikisa na ikakudhoofisha, lakini itapita, itakuacha bado umesimama, kwa sababu umejenga maisha yako juu ya msingi ambao ni imara, neno la Bwana ambalo halitikisiki milele. Acha changamoto zije zikukute umesimama. Zikifanya mambo yake ziondoke, zikuache umesimama. Mungu akupe neema ya kubaki imara. Akupe neema ya kubaki imara. Akupe neema ya kubaki imara. Matamanio ya adui anapoleta hizo changamoto yasifanikiwe kwenye maisha yako. Asijivune kwamba alifanikiwa kukuondoa kwenye imani, akakatisha maisha yako ya imani. No, aone haya katika uso wake, kwa sababu hata baada ya kufanya hayo yote umebaki kwenye imani. Unampenda Mungu, unaendelea kumtumikia Bwana, unaendelea kwenye maombi, unaendelea kanisani, bado ni mtu wa upendo. Hata baada ya kuumizwa umebaki kwenye upendo.